Mume wangu, mbona tufiki?
Nisikilize basi mpenzi wangu, acha kuleka na wewe. Tunafika sasa hivi tu. Yaani tumetembea kote huko bado kidogo tu. Hem, tuondoke.
Mbali sana.
Tunafika. Sawa lakini ndo kwetu sasa. Wewe mtoto, unafanya nini hapa?
Mama kaniacha.
Sasa wewe, mama amekuacha unafanya polini peke yako, unafanya nini? Afu jua kwamba wazazi wengine wanapumbavu. Unamwacha mtoto kama peke yake polini hapa. Nyumbani unapajua? Wapi nyumbani? Ah, inuka tu, inuka nenda nyumbani. Polini kuna wadudu umesikia eh? Haya, nenda nyumbani. Hivi kumbe kuna wazazi hawana uchungu na watoto wao eh? Hem, tuondoke. Yaani kuna wazazi wengine ni wapumbavu, hawajielewi kabisa mtoto kama yule. Babe. Tumemwacha sasa hivi hapa.
Mimi sielewi.
Hem, tuondoke, tuondoke. Nisaidie hapo kidogo, sawa?
Usichelewe.
Haraka. Sielewi mimi kwenye kujisaidia. Sawa mke wangu?
Sawa baby, fanya chap. Wewe bado tu
Eh? Nilikuwa namalizia jamani.
tuondoke.
Yaani wewe naye wewe una wivu hadi kwenye kujisaidia. Fatuma. Upo?
Nipo vipi?
Safi, naona unazidi kunawiri mwenyewe.
Na wewe wapi bwana?
Ah, za hapa.
Ah, huku salama. Za mjini vipi?
Ah, mjini kama hivi bwana tunapambana. Tumekuja kutembea tembea kidogo tu wasalimu.
Sawa.
Ah, ngoja nikwambie kitu kimoja mdogo wangu Fatuma. Sasa hivi nauli zimepanda bei. Kila kitu sasa hivi kimekuwa hali. Lazima kidogo utengeneze mipango ndio uje kutembea. Huwezi kuja tu bila sababu. Kuna mipango ndio tumekuja kutembea. Sawa.
Na huyu nani?
Ah, nifanye utambulisho kidogo. Ila utakuwa wa kwanza kutambulisha. Una bahati wewe. Ah, huyu ni wifi yako.
Ah, wifi yangu. Karibu.
Kwa Fatuma. Mtondoke mke wangu. Hatutasikiliza kama jeuri. Ah. Mama huyo.
Wow, mwanangu. Wow. Karibu babangu, karibu.
Ah, asante sana mama.
Karibu sana mwanangu.
Tumeshakaribia nyumbani kwangu mimi hapa.
Ah, karibu sana. Ah, za mjini.
Mama wewe, mama kulima wewe ulime.
Ah, mwanangu, ah.
Wewe mama, kila nikija mamangu unanawiri. Baba sasa. Yeye ndo tena kishati chake kile kile kishati chake kimoja.
Sasa unajua babako ana wivu. Maana nikimwambia twende shambani wote hataki. Kaa hapo hapo mke wangu, mimi naenda kulima, wewe baki. Sasa mimi nafanyaje?
Basi sawa.
Ah, karibu mwanangu. Ah, karibu.
Asante mama.
Karibu sana.
Asante.
Karibu.
Mama, yaani mimi hapo begi langu hujaliona hivi.
Ah, wewe mwenyeji bwana hapa. Wewe mwenyeji.
Una bahati wewe.
Wewe mwenyeji, huyu mwenyeji. Mimi niseme karibu sana mwanangu nyumbani.
Asante mama, nishakaribia.
Japo umenifanyia surprise.
Ah, mamangu. Hii tabia ya surprise wewe ndio umenifundisha. Umesahau nikiwa natoka shamba unaletea vijizawadi ya surprise. Unaniamsha unaniambia surprise mwanangu. Na mimi nikasema leo lazima nimfanyie surprise mamangu. Ubaya uko wapi mama?
Kwa hiyo ndio umeamua kunifanyia hivyo. Sawa, nashukuru, ila nachomba kitu kimoja mwanangu. Tufanye utambulisho kwa ndugu zako wote kuhusu mko wangu, ili uwahi kuondoka ndani ya kijiji hiki, maana kufai sasa hivi.
Mama. Mama. Kwa nini niondoke haraka? Labda nikwambie kitu ambacho kifahamu mama yangu. Mimi nimepata likizo kazini. Pia hata mwenza wangu amepata likizo. Na ndio maana tukasema tuje huku kijijini kufanya utambulisho, lakini pia tukae hata wiki mbili tatu, kwa sababu tumekaa sana mjini. Tumeamua tuje kupumzisha akili yetu, tuweze Kutembea tembea kwa baadhi ya ndugu. Sasa kwa nini unaniambia niondoke haraka mamangu? Mimi nina ndugu wengi hapa. Mama.
Sio kama nakufukuza. Sio kama nakufukuza, hata na mimi mwenyewe nilikuwa na hamu sana na wewe. Ila kutokana na matatizo ya hapa ndio inabidi iwe hivyo mwanangu, fatisha kama nikukimbia.
Shikamoo.
Marhaba.
Karibu sana.
Asante kukaribia.
Kama
Marhaba.
Mzee Msati, hiki kitabu kinakuhusu.
Sawa, kinanihusu. Naelewa. Tutaongea baadaye.
Mama. Usiniambie kwamba hujaacha tabia yako ya kumkera baba kila siku.
Ukisema hivyo unakosea. Hujui tabia babako. Ameondoka hapa shamba na furaha yake. Kaniambia mke wangu mimi naenda shamba tu, chafu ende wote, ila akaniambia mimi nibaki. Lakini nashangaa saizi karudi amekuwa kwenye hali sielewi.
Mambo yenu niwaachie wenyewe bwana. Hivi rafiki yangu Dimeka yupo?
Yupo.
Dimeka ana roho mbaya sana. Nasikia ameoa hajaniambia. Sasa mimi nataka nimpelekeshe shemeji yake. Tena naondoka sasa hivi.
Ila nisikilize. Utapotoka kwenda huko kuwa makini.
Sawa. Sawa.
Sijui umenielewa.
Sawa. Ondoka.
Msichelewe lakini.
Sawa mama.
Dada wamekuja tena, amekuja na mwanamke wake, na yule mwanamke inavyoonekana ana nguvu kama za kwetu.
Karibu sana ndugu yangu.
Ah, asante. Ila ndugu yangu umenikosea sana. Yaani unawezaje kuoa bila kuniambia rafiki yako wa karibu sana, hata kunipa taarifa? Kweli ndugu yangu?
Ni kweli nimekukosea, lakini nikuombe samahani. Huyu ni shemeji yako.
Ah, kuna vitu havihitaji utambulisho. Yaani kwa nilivyofika tu, kwa jinsi nilivyowakuta, nikasema kabisa kuna kitu kinaendelea. Eh? Hujapoa ndugu yangu. Ah, hata mimi pia nimekuja na shemeji yako. Huyu ni shemeji yako. Hivyo nimekuja hapa kijijini kwa ajili ya kuiangalia familia yangu, pia kwa ajili ya kufanya utambulisho. Di rafiki yangu, mwanamke ambaye nampenda sana, anaitwa Olivia, kwa ni shemeji yako. Ila tulichotofautiana kwamba wewe umechoma ubani, sisi bado tunaelekea huko ndugu yangu.
Haukoseagi mwanangu. Hivi vyuma tofauti na ulivyokuwa unatembea navyo hapa kijijini.
Vile vya hapa hivi wapo wale.
Ila hapa bado wapo mtoto mwingi.
Alafu vile kwa mtoto. Ila utanisamehe kidogo mke wangu, stori za zamani. Ah, nakumbuka kipindi na kile kibebi changu kile cha ule wa 2000 ule. Alikuwa na balaa. Kwa sababu mimi ninachochangaa 2000. Unakuta huko na rangi nyingine. Huko na rangi nyingine. Wakampa jina wakamwita rangi saba, rangi saba. Ana hatari.
Sasa kuna kingine cha rangi tatu. Ana rangi hizi?
Tatu. Huyo wako wewe sasa hivi. Sisi tuko tunaenda kuoga nao bwawani, unaniambia nini wewe? Hebu tuache tuache. Jamani, stori za zamani hizi. Msije mkanuna za zamani.
Za zamani usione wivu shemeji.
Ah.
Usijali, usijali.
Ila kuna kitu nataka unishauri ndugu yangu Di. Unajua mimi nimepata likizo kazini. Nikasema nije hapo kijijini kwa ajili ya kukaa na familia yangu kwa sababu nimetoka muda mrefu sana. Nikae hata wiki mbili tatu. Lakini cha ajabu mamangu ameniambia kwamba niondoke kwa haraka sana. Ameniambia nisikae hapa kwa siku ambazo nimezipanga. Na dhumuni langu kubwa mimi nikae hapa kuanzia wiki mbili hata wiki tatu. Lakini nashangaa kwa nini mama ameniambia yani nisikae hizo siku zote. Yani ni kama simuelewi.
Kwa hilo siamini, kwa sababu
Kaniletee kifaa changu. Watoto wadogo sana.
Mama yako huyu huyu pindi ulipokuwa unataka kuondoka alikuwa anakulazimisha sana usiondoke. Na leo hii akufukuze tu ghafla unakuja na kuondoka, hapana, kitu kama hicho. Ni utani tu, tuseme ni utani.
Hiko ndio kitu ambacho hata mimi nakishangaa. Yaani kwa nini iwe hivi? Yaani mamangu mimi ndio mtu ambaye anapenda kukaa karibu na mimi muda wote.
Ni kweli.
Yaani mamangu alikuwa anapenda kukaa na mimi kwa ukaribu kuliko hata marehemu kakaangu. Lakini cha ajabu mamangu ndo yaani amekuwa mtu wa kwanza, yani ananiambia mimi si hizo siku ni nyingi, uondoke, fanya utambulisho uondoke. Yaani ni kama ananifukuza. Yaani mimi mwenyewe nimeshangaa. Ila itakuwa tu alikuwa anatania.
Anakutania.
Eti.
Anakutania.
Basi sawa ndugu yangu. Ah, ila wacha mimi bwana niende kwa sababu nimefika leo. Kwa wacha niendelee kuzunguka kula, ila tutaonana. Tutaonana ndugu yangu.
Sasa nataka uwahi nini? Ngoja shemeji yenu akaandalie chakula. Muondoke hapa mkiwa mmeshiba.
Usijali, mimi nipo. Kwa leo wacha tu. Wacha tu kwanza nikale kwanza ugali wa Mama Steno. Alafu siku nyingine sasa nitakuja hapa. Nitakosea sana kama sijaung'ata ugali wa Mama Steno kule. Yaani kwa nianze kula kwako nitakosea sana.
Shemeji, mbona anakuaisha sana wewe?
Hapana, siku nyingine shemeji, tutakuja.
Kaka. Mnavyojua mimi mamangu kutokana nimekuja na mkwewe. Kama hajachinja kwio kule, sijui. Haki ya Mungu, kama hajachinja kwio kule, sijui. Kwa hapo tena ugali tembele sasa hivi. Kule kutoka kuna kwio kwa ajili ya kwa ndugu yangu nitakuja. Kaka, usijali.
Basi ngoja tuwatoe.
Kazi yako naifanya, lakini utamaliza kwa wakati.
Sawa. Ndio maana nakupenda. Mtoto mdogo, mambo yako makubwa.
Sawa, niachie mimi nitamaliza.
Rafiki yako amekuja, ila ujio wa rafiki yako hapa kijijini ni sawasawa na kujipunguzia siku za kuishi. Ili aishi siku ambazo Mungu amempangia kuishi, inatakiwa aondoke hapa kijijini haraka iwezekanavyo. Usije ukasema sijakwambia.
Ana uchizi nini yule? Oh, rafiki yako amerudi, rafiki yako amerudi. Mbwa wewe.